Pendeza sana.
Nashukuru nawe pia bwana.
Usiku wa tuzo za TMA unajisikiaje kuwa miongoni mwa wasanii ambao
Najisikia very happy to be here. Niko vizuri, yeah.
Yeah. Yeah, nafurahi sana na uwepo hizi tuzo ukiwa kama msanii, kitu gani ambacho kinakuwa kinawajenga wasanii?
Kitu gani?
Kinakuwa kinawajenga wasanii kupitia hizi tuzo ambazo zipo.
Wanapata matumaini ya kuendelea kufanya kazi zao kwa sababu inaonyesha kwamba watu wameona na wame appreciate. Kwa hiyo nafikiri tuzo ni moja ya kitu ambacho kinahitajika sana. Japokuwa mimi sina.
Japokuwa una huwezi jua miaka ijayo, kwa sababu tumeanza leo baada ya kukaa muda mrefu.
Yeah. Okay.
You never know bwana kwamba miaka ijayo utakuwa miongoni mwa watu ambao katika hizi Yeah.
Let's pray for the best. Yeah.
Nini kiongezo kupitia hizi tunzo, kwa sababu tumeona mapungufu yapo, lakini pia tumeona baraza la sanaa wakasema kabisa kwamba kupitia mapungufu haya basi next time kila kitu kitakuwa vizuri. Nini kiongezo kupitia tuzo zinazofuata?
Mi nafikiri wako vizuri kwa mwanzo, lakini wasikilize sana maoni ya watu kwa sababu mtaa nao unaongea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wachukue mtaa unasemaje, wafanyie kazi, na kingine wajaribu kuwapa watu tuzo za heshima. Sio kwamba najipakulia nyama, lakini kuna wasanii wamefanya mambo mengi sana kwenye nchi.
Yeah. Sana.
Hapo itakuwa dharau mtu mpaka anafariki, hana hata kitu chochote kinachomuonesha kwamba ni artist.
Yeah.
Ukitoa tu vijumba jumba sio vinini, kuna kitu kinachoonyesha mtu ni artist. Kwa hiyo mimi nafikiri wafikirie hilo.
Tuzo za heshima.
Yes.
Yeah, mimi nafikiri yep.
Umeongelea kitu kizuri sana Byser, kwa sababu unapomwongelea Byser ni moja kati ya ma legend kwenye huu muziki wa Bongo Flava, lakini mpaka sasa hivi Byser hana tuzo yoyote ambayo imetokea hapa Bongo. Unafikiri ni kitu ambacho pengine wanabidi wakiangalie pia?
Yes, kuhusiana na mimi. No, mimi no more complain. Kama wanafikiri nastahili watanipa, kama sistahili mimi sio Mtanzania wa kwanza kutokuwa na tuzo. Umeelewa? Kuna watu kibao hawaimbi kabisa na wana tuzo kabisa na hawaiwazi kabisa. Kwa hiyo it's all good, ila kwa kizazi kinachokuja au watu wengine wakumbuke hilo. Umeelewa? Kwa sababu sometimes nakatisha watu tamaa. Umeelewa? Huwezi jua mimi nimefanya nini mpaka kuwepo leo, au nimejiambia maneno gani kwa kukosa tuzo. Umeelewa? Vitu kama hivyo.
Kulikuwa na maneno mengi sana, pengine labda tuzo za zamani zilikuwa kuna namna yani watu wanapanga na nini, na ndio maana ikapelekea hata baadhi ya ma legend kujitoa toa, kujiweka pembeni, na tunaona sasa hivi pia kimeenda kufanyika kitu kile kile. Kuna baadhi ya wasanii wameona kama pia wanahujumiwa, wameamua kujitoa. Unafikiri hii itaendelea kukuza mziki wa Bongo Flava kwa namna hii?
Hapana, kujitoa sio solution. Solution ni kupaza sauti watu wasikie. Kama wewe una experience kwenye game, unajua mambo mengi, ukiona wenzako wanateleza kwa njia ya kujenga, waite, kutaneni, angalieni jinsi gani mnaweza kujenga, kwa sababu ukisema wewe ujitoe na mimi nijitoe, mwisho wa siku utakuwa hamna mtu tena wa kujiingiza. Wote tutakuwa tumejitoa. Sio kama una understand. Na hii keki yote ni yetu, na sisi tunafanya kwa ajili ya wengine siku zote, umeelewa? Kwa hiyo unapojitoa wewe unaleta ubinafsi, unasahau wengine, lakini neno lako wewe linaweza likasaidia wengine wengi sana. Vitu kama hivyo.
Na hii inatokana na unakuta msanii tayari amekuwa tayari yeye ni mkubwa, na watu wanatafsiri kwamba pengine yeye kwa kuwa tayari ameshafanikiwa kwa kiasi fulani, kwa hivyo ndio maana haangalii hawa wengine.
I don't know, siwezi kumwongelea mtu, lakini nachoweza kusema kwamba nia na dhumuni ni kujenga taifa, sanaa, umeelewa eh? Kama sisi tulivyofanya, tulifanya hizi kazi bila kujua tutapata nini wala lakini tumeona sasa hivi mic zimekuwa nyingi, wasanii wamekuwa wengi, kila kitu ni kingi yani. Hii ni kwa ajili ya juhudi za watu wa nyuma. Kwa hiyo unaposema wewe unafanya kwa ajili yako peke yako, sioni point hapo.
Babylon Byser, nilikuwa naangalia kwenye kipengele hapa cha Best Male Hip Hop Artist, nikashangazwa kuto kukuona kwenye kipengele, alafu kuna wasanii ambao wameanza mziki jana tu, yani umewa inspire kwa muda mrefu sana. Hii kwako ilikupa picha gani na una nini cha kuzungumzia juu ya hii?
Kwangu mimi ni kawaida tu, sawa sawa, yani ni kama kifika tu muda wa kulala kuzima TV tu. Yani ni kitu ambacho kutokuwepo kwenye tuzo au kukosa tuzo, yani sio issue tena, sio habari mpya kwangu. Ila nachoweza kusema kwamba lazima watu wajue sometimes hizi tuzo wameelezea kwamba Watu walipeleka nyimbo. Mimi nilikosa muda kusema kweli wa kupeleka. Umeelewa? Alafu kingine pia lazima wajue watu wanafanya research kutokana na haya mambo. Kwa hiyo sababu zao mimi siwezi kuongea chochote, ila mimi nachoamini mimi ni msanii mkali miaka yote. Kwa hiyo kutokuwepo kwenye tuzo au kuona msanii amewekwa kwenye hii tuzo haimaanishi ni msanii mkali wa miaka yote. Lakini kwa miaka mwaka jana labda alitoa kigongo ambacho watu walikielewa. Kwa hiyo mimi na understand sana. Yaani niko poa kwa hilo.
Pengine huu mchakato wa kupendekeza kazi, wewe msanii kama wewe mwenyewe kupeleka kazi zako, ndio umesababisha labda pengine Baisa kuwa na mambo mengi na ikashindikana kupeleka.
Ya, inawezekana kwa sababu sijapeleka nyimbo zangu. Sijapeleka nyimbo yoyote kushindania. Sasa wataniingizaje? Sio, umenielewa?
Sasa Baisa, kutokana na huo utaratibu, manake kuna vitu watu waliona kama haviko sawa, kwa hiyo tukasema tuwape nafasi kidogo. Kwa chance hii ambayo umeipata kuzungumza na waandishi wa habari, kuna kitu ambacho unaweza ukawashauri BASATA, serikali kwa ujumla?
Yes. Yeah, kuna nyimbo zingine za kupeleka lakini kuna nyingine sio za kupeleka. Si umenielewa eh? Kuna nyimbo ukiona tunaona hili dude wacha likashindane nao. So ni mawazo yangu tu. Yeah.
Muda mwingi sana tuzo hizi hazijatolewa, labda kwa safari hii BASATA wameona kitu gani kwa kwenu nyinyi wasanii?
Nafikiri wameona mwamko wa mtaani kwamba watu wanahitaji tuzo. Umeelewa eh? Na watu wamekuwa wakipata tuzo tu za nje. Tanzania watu wanashindwa kujua nani mkali. Inakuwa kama lile tukio la Mfalme wa Rhymes. Mpaka leo Mfalme wa Rhymes bado ni Afande Sele. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wameangalia mwamko na ni jambo zuri na tulisupport wote nyinyi waandishi wa habari na sisi wasanii kwa ujumla.
Labda la mwisho mwisho, nani anakwenda kuwika huko ndani kulingana na vipengele ambavyo umeviona Baisa, kwa experience yako, unaona msanii gani deserve kwenda kufanya vizuri?
Mimi leo namuombea kila laheri mdogo wangu Rapture. Kwa sababu Rapture ameweza kuiconnect kati ya yeye na jamii, na katika kipindi cha mziki mgumu sana wa rap, mapiano, whatever, ametoa lile goma lake la story na limetembea kweli. Rapture apongezwe leo.
Rapture yupo kwenye almost vipengele kama 6 hivi.
Apongezwe.
Pengine unatamani zote aondoke nazo,
Whatever the case, lakini asiondoke kashika tama leo. Asishike tama leo. Yeah, asishike tama Rapture.
utajisikia vibaya sana.
Yeah, kafanya vitu vingi, kajitahidi sana. Yeah.
Wanaosema kwamba tuzo za nyumbani hazina heshima, unaizungumziaje hii?
Hao ndo hawana heshima kwa sababu wanakuwa na kashifu cha nyumbani. Na siku zote nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani. Kwa hiyo kidharau cha nyumbani sasa sijui utaenda kukiheshimu kipi.
Sawa sawa.
Asante.